Wadau wa soka, karibu kwenye kipindi chetu Tuko Pamoja. Ya leo nataka niwaletee kuhusu sakata la Simba kwenda kuachana na baadhi ya wachezaji ambao waliingia kwenye kikosi kwa msimu uliopita na kwenda kuachana nao, na pia tuna matumaini kwamba Simba ilikuwa imetegemea kutengeneza wachezaji au kusajili wachezaji ambao wangeleta kitu bora, lakini binafsi najaribu kuiangalia hii mikataba ambayo wanakwenda kusaini wachezaji na kikosi cha Simba. Mkataba wa mwaka mmoja, yes, inakuwa ni mzuri kwa klabu, pia inakuwa sio mzuri kwa mchezaji, kwa maana mchezaji anakwenda kukosa nafasi ya kuingia kwenye kikosi moja kwa moja, hujamtumia vizuri, lakini msimu umekwisha, unakwenda kumpa thank you kwa kile ambacho amekifanya. Lakini upande wa pili ukimwangalia mchezaji pengine kwa kutathmini tu kwa haraka, unaona kwamba ana kitu bado anahitajiwa kukifanya katika klabu yako. Binafsi naamini kwamba Simba walisajili wachezaji wazuri, inawezekana kwamba walikosa ubora wa kwenda kuingia kwenye kikosi, na inawezekana kwamba falsafa za mwalimu zilikwenda kutengana na wachezaji ambao walikuwa wameingia kwenye kikosi cha Simba. Ukirudi kwenye baadhi ya wachezaji, naweza nikamzungumzia kama beki wa kushoto Nouma, mmoja wa wachezaji ambao tumeona akicheza kwenye ligi ya Kongo, lakini katika performance yake ambayo alikuwa ameonyesha ni performance bora kabisa, lakini kukosa kuingia kwenye kikosi moja kwa moja inatokana na mipango ya mwalimu na pengine staili ya uchezaji wa timu na ile mwalimu falsafa yake ambayo inakwenda kutekelezeka katika mchezo. Binafsi naamini kwamba mkataba mwaka mmoja ulikwenda kumwasili yeye kama yeye, sio klabu ya Simba, kwa sababu yeye ndo ameondoka kwenye klabu ya Simba kwa kukosa kuitumikia tena kwa msimu mwingine. Lakini ingekuwa ni nzuri zaidi kama angepewa mikataba miaka miwili, ina maana kungekuwa na faida, tungemuona zaidi kwa msimu unaokuja nini ambacho anacho. Naamini kwamba ni beki mzuri, anaweza akapata klabu na akacheza kwa uwezo mkubwa na kila mtazamaji akaenda kushangaa kile ambacho anakionyesha. Kirudi kwa wachezaji wengine, tunamzungumzia kama Mavambo, ni moja ya midfield bora. Tumeangalia kwenye baadhi ya mechi ambazo alikwenda kuonyesha. Ambacho anakikosa zaidi ni ile eneo lake la mwisho la umaliziaji, kwamba yeye kuwa bora katika kutengeneza assist au katika kutengeneza mabao au katika kushiriki kwenye mchango wa timu kutengeneza mabao. Hiko ndio kitu ambacho unaweza kusema kwamba kimemwangusha, lakini binafsi katika kucheza kitimu au yeze timu ni mmoja wa wachezaji wazuri, lakini nafikiri mwalimu David Fadu alikuwa na kitu ambacho yeye alikuwa anakihitaji zaidi kutoka kwa midfield wengine, ndio maana akaamua kumweka kwenye benchi na hiyo ikawa kwake amekosa nafasi ya kuendelea kuwemo kwenye kikosi, lakini naamini naye mmoja wa wachezaji wazuri. Mpango sahihi ni kwenda kujaribu kuleta wachezaji wazuri katika kikosi cha Simba, na sio wachezaji wazuri, kuna wachezaji bora ambao watakwenda kuitumikia Simba na pia pengine kurekebisha kwenye swala lao la mikataba, kwa sababu hii mikataba ya mwaka mmoja unapata hasara vipi? Mchezaji ambaye utakwenda kumsaini anasaini mwaka mmoja, lakini akiingia kwenye kikosi chako amekliki na ameonyesha performance ya juu, nini sasa kitakwenda kutokea? Fahamu kwamba kuna klabu zitakwenda kumtamani na kwenda kumsainisha mkataba mkubwa zaidi kuliko wewe ambaye umekwenda kumsainisha mkataba mwaka mmoja.